Karibu tena katika MDOPE Ujuzi, channel ambayo inakupa updates kibao, na hivi sasa nimekuleteni ajira zinazotolewa na TRA ambazo ni ajira zaidi ya 1500 zenye nafasi mbalimbali. Moja kati ya nafasi hizo ambazo zimebeba watu wengi ni ile ya ofisa msimamizi wa ushuru, nafasi 573, ambapo huyu kigezo cha kwanza lazima awe na degree au advanced degree, advanced diploma katika kozi hizo ambazo zimeainishwa. So lengo si kukuonyesha tangazo hili au kukusomea tangazo hili. Lengo langu kubwa ni kuonyesha namna gani ya wewe kuweza kuomba nafasi hizi kwa njia sahihi kabisa. Ukiingia mwishoni kabisa wametoa maelekezo namna gani ya wewe kuweza kuomba hili tangazo na utaomba kwa njia ya mtandao, na wametoa viunganishi hapa, lakini unfortunately kila unapojaribu kuingia vinakataa. Kwa hiyo inawezekana kuna maboresho yanafanyika na kadhalika. So unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kujaribu na kuona pale ambapo itafunguka, na mimi MDOPE Ujuzi nitakusogezea wewe kila kitu hatua kwa hatua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na jambo la mwisho kabisa ni vitu muhimu 17 ambavyo unatakiwa kuvizingatia kipindi unaomba hizi ajira, kwamba lazima uwe ni Mtanzania, usizidi miaka 45, vile vile uwe na CV ambayo ni updated, na lazima aonyeshe maeneo yake ambayo anaomba, na wale wote wenye mahitaji maalum waombaji lazima waweze kuonyesha. Kitu kingine, vyeti vyako ni lazima viwe certified na huyo mwanasheria. Hivi vyeti watu wengi wanaomba ajira na vyeti vimegongwa mihuri. Kwa hata hapa ni lazima uweze kuweka vyeti vilivyogongwa mihuri. Hapa wamesema vile transcript na result slip hazitaweza kupokelewa, na mtu yote anayepeleka zile za kufoji basi atachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Kitu cha mwisho kabisa, unatakiwa uandae barua ambayo yenyewe itakuwa imeandikwa kwa aidha kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha ya Kiingereza, na barua hii iandikwe kwa Kamishna Jenerali, PO Box hiyo ya 11491 Chafukoga, Dar es Salaam. Na mwisho kabisa wa kutuma maombi itakuwa ni tarehe 19 Februari 2025, na wale ambao wataweza kuchaguliwa ndio ambao wanaweza kuweza kuitwa kwa ajili ya interview. So kama una swali lolote, tafadhali achia swali lako kwenye comment hapo chini au ni cheki WhatsApp moja kwa moja, nitaweza kukurudia chap kwa haraka. Shout out until next time.